Wacha tuone. Na huyo mwizi amekimbia kama mwizi, kweli ni mwizi.
Unajua hata inaweza huzunisha mtu kwa sababu kitu ambacho kinaendelea si cha kawaida. Hii kazi si rahisi na lazima tuweze kupambana na hii kazi. Na ukijilegeza kuna mambo ambayo si ya kawaida.
Sasa mi ilibidi nimeua mtoto ndio tukae na yeye.
Sasa mtoto alikufa wewe kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu ya umesema Kolo tuwezi fika hapo.
Mimi nimwambia hivi bro, mtu asipite. Si tumemalizana naye bizi yangu. So nifanyie Kenya nataka, mtu asipite hapo. Mtu asipite hapo.
Sasa Kolo, kwani kuna nini yenye unanyima wasiende kuona huko?
Sitaki kujua ni nyinyi mmekuja kufanya nini hapa?
Sasa si tu daktari ametuleta hadi huku. Sasa ametuambia Masia ako huku.
Sasa si daktari basi awapange, daktari awapange, lakini mimi napanga mtu wangu.
Sasa wewe mbona unanyima daktari tuende hivyo?
Ndio nimesema kitu ya mwisho venye mimi nasema msinisumbue akili. Mtu asipite hapo bro, sawa?
Umeambiwa tusiingie. Umeambiwa tusiingie.
Hakuna.
Ndio mimi nakuuliza, ushaiona boss wako, ushaikuwa na boss wako alafu aanguke azirai tu kama hujajua kinye kimefanya azirai?
Juu ya nini? Asirai juu ya nini?
Akizirai utafanya nini?
Hakuna kitu mimi nitafanya, lakini nitaweka tu mlinzi bado huko.
Mtu asipite hapo. Nimekwambia tu bro, niamini. Mtu asipite hapo. Mtu asipite hapo.
Unajua mko na ujeuri mingi sana. Mko na ujeuri sana na
Hakuna cha ujeuri, hakuna cha ujeuri huko.
huo ni ujeuri mko nao.
Hakuna. Hapa tuko, niko hapa kuweka ulinzi. Ndio.
Sawa, wacha tuone. Na huyo mwizi amekimbia kama mwizi, kweli ni mwizi. Kolo. Twende hivi tuone mahali, kwa sababu hata naona si mbali, tumeweza kukaribia. Na naona kweli tulikuwa tumefika kabisa mahali bibi yako alikuwa ameshikwa na kuwekwa.
Bibi yangu.
Ule ni bibi yako. Martin anahuzunika sana, daktari.
Unajua hata inaweza huzunisha mtu kwa sababu kitu ambacho kinaendelea si cha kawaida.
Wamemfunga kabisa. Yaani ni kama wamemfunga kama hata sijui wamemfunga kama nini. Haoni, wamemfunga kwa miti kama mbuzi. Martin usilie. Vumilia, vumilia. Kila kitu kitakuwa sawa. Tumekuja na daktari na kila kitu kitakuwa sawa.
Bikena, ninaumia sana. Naumia sana.
Usijali, kila kitu kiko sawa.
Naumia.
Acha tumsaidie bibi yako, kwa sababu hata kama alikufanyia yale maovu yote, bado alikuwa bibi yako na alikuwa amekuzalia mtoto, au vipi?
Ukweli. Lakini sasa hata mtoto yenyewe simuange simupati.
Si daktari alikwambia chenye kilitokea? Inafaa tu uvumilie kama mwanaume, Martin.
Kuna jua sasa nikumuona ananikumbusha mtoto.
Na wamemfunga sana.
Yaani mtu anaweza kufunga mtu kwa sababu ya pesa zake na nimeona, unajua mimi huwa naambianga mtu. Unaweza fikiria mtu wa mbali ndiye ambaye anakuua, kumbe ni mtu wa karibu kwako ndiye ambaye anakuua.
Unajua wanasemanga kikulacho kinguoni mwako.
Ndivyo iko. Sasa yeye ameona kwa kuwa waliona hivi ndio yeye aliamini hiyo Mr. Kolo. Ni jambo la kusikitisha sana. Yaani mtu afunge mtu Martin.
Wamemfunga mpaka miguu.
Wewe unaona vile mambo ilivyokuwa. Na ndio maana nimekuambia mimi huwa hii kazi si rahisi na lazima tuweze kupambana na hii kazi. Na ukijilegeza kuna mambo ambayo si ya kawaida na utakuja kuyajua ni nini.
Ndio maana daktari niliamua nikuite wewe juu nimeona kwa kabisa mahali pote umetoka inakuanga sawa. Nina imani hata hapa kila kitu itakuwa sawa.
Wewe ondoa wasiwasi. Ondoa wasiwasi.
Martin, bibi yako.
Nimeondoa hofu.
At least tumepata bibi yako akiwa hai.
Umekaa siku ngapi?
Hatujapata kama ameuliwa.
Wiki 2.
Ongeza sauti kidogo.
Wiki mbili hapa. Wiki mbili ukiwa hapa. Na shida ilikuwa nini?
Daktari huyu si atamuua Martin huyu.
Hebu Kevo, chukua hiyo kisu. Chukua hiyo kisu nipe. Nipatie hiyo kisu.
Director, sijui kama unaonyesha, unajua nilikuwa nataka muone.
Gaidi. Gaidi kweli. We, na ni gaidi mweupe. Unamuona daktari? Ndio maana alikuwa anajificha jificha kwa ndani ya koti. Eh?
Nataka niende kwa tuende. Yaani nashangaa sana. Sasa mami, ulikuwa unajua bwanako anakuja
Eh, nilikuwa najua.
na kila kitu ukafahamu kila kitu venye iko.
Eh.
Mkaongea mkaelewana, akakwambia vizuri anakuja.
Eh.
Na kulikuwa vipi ukafika hapa?
Collins alikuja akanidanganya, akakuja tukakuwa pamoja na yeye, alafu baadaye akachukua mali yangu akatoroka naye, mwisho akaniteka nyara.
Sasa yeye alichukua vitu zako na akakuleta hapa, kwa sababu mimi nilimuuliza jana akaniambia uko kwa project.
Hapana.
Sasa yeye ndiye amekufikisha hapa.
Eh.
Na unajua huyu
Eh, namjua.
ni nani kwako?
Ni mzee wangu.
Mzee wako mmekaa na yeye.
Eh. Mm.
Anauliza mtoto, mbona hukumwambia kenye kilitokea kwa mtoto?
Venye tulikuwa na uhusiano na Collins, akaniambia haezi kaa na mtoto wangu. Sasa mi ilibidi nimeua mtoto ndio tukae na yeye.
Sasa mtoto alikufa wewe kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya Collins.
Eh.
Na ulikuwa mnaishi vizuri na Collins hiyo wakati yote ama kuna nini kulikuwa kunaendelea?
Tunaishi vizuri. Eh.
Mbona imefikia sasa hivi umekutekwa nyara umefika mahali hapa?
Aliniteka nyara kwa sababu ya mali yangu tu. Mm.
Na mwenye mali amekuja na anauliza zile pesa alikuwa anakupea zilienda wapi?
Collins mwenyewe alichukua.
Alichukua zote ama wewe ndo ulikuwa unampatia tu kwa kupenda?
Unajua mimi ukinidanganya nitaumia.
Sikuwa nampatia kwa kupenda, ni ile tu tulikuwa tukifanya nikitaka kumpea kitu ama aniitishe nampea.
We, unajua hapa mambo inachanganya sana daktari, kwa sababu yaani Kolo yeye alikuwa anachukua ama wewe ndo ulikuwa unampea kwa kupenda?
Alikuwa ananilazimisha nimpe.
Na wewe ulipatana wapi na yeye? Kwa sababu unajua unatuchanganya sana.
Venye bwanangu alienda Australia, Kolo akaingililia hapo. Sasa mi nikaona venye bwanangu ako mbali, ikabidi sasa tumeanza uhusiano na yeye.
We, daktari, hii maneno inaenda sawa ama inaenda kombo kweli?
Sasa wakati alienda Australia, bwanako alienda Australia, ukapatana na Kolo, ukakuwa unaishi na Kolo. Pesa ambazo ulikuwa unatumiwa, ulikuwa unapea Kolo pesa ngapi?
Nilikuwa nampea nusu ya pesa,
Kama ngapi hivi?
kama 10,000 hivi.
Yaani 10,000 ulikuwa unampea. Unajua hizo pesa zilituma ni mingi sana, na zile pesa ambazo mmetumia ni mingi.
Unajua
Naweka kwa bank, alafu Kolo kuna siku akajua pin yangu, akaenda akachukua pesa.
Unajua huyu msichana ni mwongo.
Eh.
Pesa za kwanza anapeana pesa yeye mwenyewe, umenielewa? Na wakati jana Kolo aliconfess, ulisikia alisema nini? Alikuwa anapewa pesa na akapewa pesa zake anatumia, hakuna kitu ingine alifanya.
Alikuwa anapewa pesa. Eh.
Ndio mimi nauliza hivi, wewe ulikuwa unapea Kolo 10,000 ya kufanya shughuli yake, raha zake, kwa sababu hizo 10,000 ambazo anasema ndio ambazo mimi ninaona alikuwa anampea kama tu yani ile gani pesa ya mfuko.
Eh. Ile ya mfuko, kama ile wanasemanga pocket money, anawaambia shika hii pocket money, pengine ukitaka kununua maji unanunua na hiyo maji na hiyo pesa.
Hiyo ndio pesa alikuwa anapeana, lakini mambo ingine anajaribu kudanganya.
Eh.
Sasa mami, unataka unatudanganya tukurudishe mahali ulikuwa, tukuachie hapo tuendelee na maisha.
Ama hii maisha ya hapa unafurahia kukaa hapa kwa kichaka?
Mimi sipendi
Hapana, sifurahi.
Eh.
Mm.
So mimi nataka tukurudishe hapo ili uweze kukaa, kwa sababu unatudanganya.
Kwa sababu hutaki kuongea ukweli.
Mimi nimeongea ukweli.
Ukweli gani? Unajua kile kitu ambacho chochote unaongea daktari anajua. Na anajua ukidanganya, anajua ukiongea ukweli.
Sikatai, lakini tulikuwa wote plus na familia yake, familia yake na Kolo sasa.
Eh.
Sasa tulikuwa tunaishi wote, tunakula hiyo pesa wote.
Sasa unataka kusema hiyo pesa ulikuwa unakula wewe na familia ya kina Kolo?
Eh.
We?
Sasa Ulisema pesa sijui nyumbani kujajengwa na umesikia vile mambo iko hapa. Mimi nataka niamshe Kolo ili apate kutuambia ukweli.
Itabidi tu amshe Kolo ndo tujue ukweli yenye iko hapa. Director, sijui kama unaona vile mambo inaendelea huko. So Mercy, unasema hiyo pesa ulikuwa unakula na familia ya kina Kolo mkiwa peke yako, wewe na hiyo familia na familia yako?
Mi sina familia after kuua mtoto wangu.
Yaani after uliua mtoto wako hauna familia tena?
Sasa simu yangu ako Australia.
Mamako, babako, yani ile familia ingine, wachana na hii familia yako wewe na Martin.
Niko naye lakini tuko tunakula na hao.
Hapa
Bibi yako anasema hapa pesa alikuwa anakupatia na pesa zingine alisaidia familia yako. Na wewe unasema hukusaidia familia yako.
Kama umechanganyikiwa.
Ndio bibi yako, ongea naye.
Ongea na bibi yako kwa sababu anatudanganya hapa.
Kwa nani? Nataka uelezee bibi yako mko na yeye hapa, muelewane pesa ziko wapi.
So ile pesa yenye nilikuwa nayo jana nilitumia Martin. Nilimtumia, lakini zile zingine nimetumia tayari.
Ulitumia ngapi?
Nilitumia milioni 2.5.
Na hizo zingine?
Nilitumia tu kwa njia yenye hata hakuna faida nilitumia kwa kitu ya maana hata hiyo pesa.
Ulienda ukakunywa naye pombe?
Nilitumia tu kwa maneno ya starehe na pesa ikaisha.
Yaani hiyo 10,000 ambayo ulikuwa unamtumia, kwa sababu unasikia jana alitumia Martin 2.5 million. Kumaanisha haukuwa unampea hiyo 10,000 unatuambia ulikuwa unampea, sio yenye ulikuwa unampea ati hivi ati pesa pesa. Ile pesa unaweza sema ati umepea mtu wako, shika hii pesa, ya hii na hii na hii. Kwa sababu jana alituma 2.5 million, kumaanisha kuna zingine bado.
Kuna zingine bado.
Hautaki kusema una pesa ngapi kwa sababu hizo pesa zote hizo 13 million is not a joke.
Sikatai, yes, yeye ako na zingine na mimi niko na zingine.
Sasa mimi najua sipendangi kucheleweshewa wakati. Juu yeye ako na pesa zingine, wewe uko na pesa zingine. Ile kitu ambacho mimi nataka ni uweze kulipa hiyo pesa. Uweze kutuma sahihi hizo pesa.
Nimtumie nani Martin?
Uko tayari? Nataka utumie Martin pesa zake. Mimi sipendi kuchelewesha wakati. Yaani mpaka ulikuwa umechukua simu yake.
Hii ni simu ya Mercy hii. Na yeye amekuwa huko kwa kichaka. Hii simu yani amekuja nayo ama amekuwa akitumia simu ya Mercy?
Huyu ndiye amekuwa na simu. Si alikuwa amemteka. Na ndio maana alikuwa ameweka hiyo simu.
Oh, kumaanisha unajua kila kitu ya Mercy, unajua pin, unajua kila kitu.
Najua kila kitu ya Mercy, but kama anasema anatumanishia Martin pesa, mimi nitamhand over simu yake, alafu aone kama anatuma ama namna gani.
Na atajuaje kama ulibadilisha pengine password, kwa sababu unajua wewe ni gaidi.
Sijabadilisha. Sijabadilisha.
Mambo yenu ni ngumu sana. Wewe na huyu wako mambo yenu ni ngumu sana. Martin,
Unaona mimi nimepigwa hata na butwa. Huyu hapa mpumbavu kwa kuja kuteka bibi yangu hapa. Wamechukua mpaka amechukua simu yake. Wamekula pesa yangu na yeye. Mwisho akamtupa nje. Sasa sijui huyu, sijui hata nimpeleke police station ama nimumalizie hapa sasa hivi.
unajua mimi sioni ni kama uko na uchungu. Ni 13 million imeenda hivyo. Unajua unaongea ni kama ni 5,000 imeenda.
Si hivyo, ni vile tu sasa bado ninafikiria sijui nifanye nini huyu Kolo.
Mambo hii inaenda kumwagika wapi ama inaenda kumwagika kwa hii mtoni?
Na sasa Mr. Martin nikuulize. Wewe ni bibi yako. Wewe umesikia mtoto alikufa. Wewe uko tayari kukuwa na mtu mtoto akuzingatia, aliona uwe mtoto kwa sababu. Unajua mimi nataka uniambie ukweli. Uko tayari kuishi na bibi yako huyu ambaye aliua mtoto wako ama uko tayari kuachana na yeye kila mtu aende maisha yake?
Kila mtu ana maisha yake, waende na huyu mpumbavu.
Martin, tulia.
Tulia Martin.
Msiumizane, msiumizane tafadhali. Msiumizane tafadhali na bado hatujapata mali yote. Hatujapata mali yote, msiumizane saa hii.